Hadithi ya 223 an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana ya'takifu fil 'ashr al-awsat min Ramadan fa'takafa 'aman hatta idha kanat laylatu 21 وهي ليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافها قال من اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر فقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر. فمطرت السماء تلك الليلة وكان المسجد على عريش فوقف المسجد فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جبهته أثر الماء والطين من صبح 21. عن أبي سعيد الخدري نكتوك أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقام متومه صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط، alikuwa anafanya itikafu mara nyingi katika kumi la kati, kwa maana kuanzia al-ashr, siku ya 10 min Ramadhan, katika Ramadhan. Fa'takafa aman, na akafanya itikafu mwaka mmoja. Hatta idha kanat lailatu 21, mpaka ilipofika, hiyo ni jumla itiradhia mtaiona hapo mbele, mpaka ilipofika siku ya 21, siku ya 21. Sasa hapa akasema wa hiya lailatu allati yakhruju min sabihati min itikafi, ni usiku ambao anaotoka asubuhi yake kutoka katika itikafu yake. Qala, akasema man i'takafa ma'i falyatakifu al-ashr al-awakhir. Kisha Mtume akasema mwenye kufanya itikafu pamoja na mimi afanye itikafu katika kumi la mwisho. Faqad uritu hadhihi lailata, hakika nimeonyeshwa huu usiku. Thumma unsituha, kisha nikasaulishwa. Wakaraaituni asjud, hakika mimi nimejiona au nimeona asjud fi ma'in wa tin, katika ndoto. Hakika mimi nimeona ninasujudi katika maji na fi ma'in wa tin, katika maji na udongo, maana maji yamechanganyikana na udongo. Min sabihatiha, ile asubuhi yake. Min sabihatiha al-yawm alladhi qablahu yawm al-20. Min sabihatiha, katika asubuhi yake. Faltamisuha fil ashr al-awakhir, basi itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Waltamisuha fi kulli witri, na itafuteni katika kila witri. Famatarat as-samaa'u tilka al-lailata, mvua ikanyesha usiku huo. Wa kana al-masjidu ala arish, na ulikuwa msikiti ala arish. Kwa jua nini ni arishi? Arishi ni umeezekwa, au arishi bina ala safi nakhl, yale majani ya mtende, makuti. Ala arish, makuti tunaweza kusema hivyo kwa leo, si ndio? Fawakafa almasjid, kwa maana yakaingia maji mpaka yakatotesha. Fawakafa almasjid, yakaingia maji katika huo msikiti. Fawakafa almasjid, ukatota msikiti, msikiti ndio ulitota kwa sababu ya kuangukiwa maji. Fa absarat aynaya rasul, fa absarat aynaya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala jabhatiha atharu al-ma'i wat-tini min subhi 21. Fa absarat aynaya, yakatizama macho yangu kumtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala jabhatiha atharu al-ma, na juu ya uso wake kuna athari ya maji, watini, na mchanga, min subhi 21, katika ile asubuhi wa siku ya 21. Kwa maana macho ya Mtume sallam au jabati la Mtume sallam kulikuwa na athari ya maji na nini na udongo. Mvua iliponyesha msikiti ukatota, ulikuwa unavuja, ukatota msikiti. Ulipotoka msikiti makumbi na yale yakatota. Mtume amesujud akapata athari ya maji na nini na udongo ndani yake katika ile siku ya 21. Kwa maana Lailatul Qadr ilikuwepo katika siku hiyo. Moja katika alama zake ni kuanguka nini? Kunyesha mvua. Moja katika alama za Lailatul Qadr ni hali ya hewa kufanyaje? Kubadilika katika alfajiri hile. Ima jua litakuwa halichomi linapotoka, itakuwa kama limepooza hii fulani. Watu ile jua ukiliangalia mwako wake kuna tofauti na siku hiyo, na alitoi ile mishare, nahitaji miale, haitoi ile miale. Moja katika alama zake. Tuirudia tena hadithi hiyo tunairudia tena kwa uzuri sasa. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana ya'takifu fil ashr al-awsat min Ramadan, alikuwa akifanya itikafu katika kumi la katikati katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumi la katikati zinajulikana kutoka baina al-ashir, kuanzia 10 mpaka kwenye 11 na kuendelea. Fataqafa aman, akafanya itikafu kwa mwaka mmoja, hata idha kanat lailatu 21, mpaka ilipofika siku ya 21, usiku wa 21. Wahia, na huo usiku wa 21, lailatu ni usiku ambao yakhruju min sabihatiha min itikafiha, anatoka asubuhi yake kutoka kwenye itikafu yake. Hiyo jumla ni jumla itiradhia, imeingia katikati tu, lakini maneno kwamba hata idha kanat lailatu 21 qal, tumeelewana, alisema man i'taqafa, yoyote mwenye kufanya itikafu mai, pamoja na mimi, falyatakif al-ashr al-awakhir, basi afanye itikafu katika lile kumi la mwisho. Tumeelewana, afanye itikafu katika lile kumi la mwisho. Faqad uritu hadhihi lailata, hakika nilionyeshwa usiku huo. Faqad uritu, hakika nimeonyeshwa, hakika mimi nimeonyeshwa katika usiku huo. Arani Allahu Ta'ala fil manami, Allah alinionyesha mimi katika usingizi usiku huo. Thumma unsituha, kisha mimi niliusahau. Mtume sallam alishaye kuonyeshwa katika huo usiku, alishawahi kuonyeshwa kisha akasaulishwa. Thumma, kisha akasema unsituha, nimeusahau. Wa qara'aituni asjud, na hakika niliona mimi nasujudi, asjud fi ma'in, hakika mimi niliona nasujudi katika maji, watini, na udongo, min sabihatiha, katika ile asubuhi yake. Kwa maana kilinyesha kijimvua mvua katika ile asubuhi yake, basi akajiona yeye anasujudi katika maji na udongo.
Faltamisuha, basi itafuteni hiyo Lailatul Qadri fil ashri al-awakhir, katika lile kumi la mwisho. Itafuteni katika lile kumi la mwisho. Kisha akasema waltamisuha fi kulli witrin, na itafuteni katika kila witri. Witri ni kile ambacho akigawanyiki kwa mbili, kama vile 5, 9 na kuendelea. Kwa hiyo tuitafuteni Lailatul Qadri katika kila witri, kwa maana 21, 23, 25, 27, 29. Itafuteni katika siku hiyo. Famatarat as-sama'u tilka al-lailata, anaeleza kwamba mvua ilinyesha usiku ule. Famatarat as-sama'u, mvua ilinyesha, tilka al-laila, katika usiku huo. Famatarat as-sama'u, mvua ilinyesha, tilka al-lailata, katika usiku huo. Wa kana al-masjidu ala arish, na ulikuwa msikiti ala arish, umejengwa na nini? Na makuti ya mtende, umejengwa na makuti ya mtende. Fawakafa almasjidu, ukatota ule msikiti, mpaka msikiti ukatota. Mvua imenyesha, msikiti ukafanyaje? Ukatota. Fa absarat aynaya Rasulullah sallam, macho yangu yakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala jabahatihi, na kuna na juu ya uso wake, na kuna juu ya uso wake atharul mai, kuna athari ya maji, watin, na udongo, min subhi 21, katika ile asubuhi ya siku ya 21, katika asubuhi ya siku ya 21. Taibu, ma yustafadu min alhadith, yale ambayo tunapata faida katika hadithi hino. Jawazu al-i'tikafu fil ashr al-wusta min Ramadhan, inajuzu kufanya itikafu katika kumi la katikati katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa huwa fil ashr al-awakhir afdal, lakini katika kumi la mwisho ndiyo bora zaidi. Hirsu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala muwafaqati lailatul qadr, pupa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kutaka kuwafikiana na usiku wa cheo. Li'annahu kana ya'taqif fil masjid, kwa sababu yeye alikuwa anafanya itikafu katika msikiti, liyatafaragha lilibada fi tilka al-laila, ili awe na nafasi katika kufanya ibada katika usiku huo. Kwa itajuzu kufanya itikafu katika msikiti ili uweze kuipata Lailatul Qadr. Na itikafu itafaa katika misikiti yote yenye kuswaliwa Ijumaa. Kadhalika anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam la ya'lamu al-ghaiba, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajui ghaibu, na ndiyo maana kana yataharra Lailatul Qadr, ndio maana alikuwa yeye mwenyewe akijitahidi kuitafuta Lailatul Qadr mpaka Jibrili alipokuja akampa habari akamwambia innaha fil ashr al awakhir, kwamba hiyo Lailatul Qadr ipo katika kumi la mwisho. Ittamisuha fil ashr al awakhir, itafuteni katika kumi la mwisho. Waltamisuha fi kulli witri. Mtume alikuwa hajui ghaib, hajui mambo yaliyojificha mpaka apewe na habari na Jibrili kwamba kuna hili na lile na lile, ndo anajua. Pia inaonyesha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yajuzu alayhi nisyan, inafaa kwake yeye kusahau, kama yajuzu ala ghairihi min albashar, kama vile inajuzu kwa wengine katika binadamu, katika watu. Kwa ile hadithi faqad raaitu hadhihi al-laila thumma unsituha, nimeuona huo usiku wa Lailatul Qadr, faqad raaitu hadhihi al-laila thumma unsituha, kisha nikasaulishwa, nikawa nimesahau. Kwa Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam pia yeye kwake yeye kunaweza kutokea kwake kusahau, na alishawaswalisha watu rakaa mbili ikawa amesahau alipodhania kwamba ni rakaa nne, akakumbushwa na Dhul Yadain kwamba Mtume umesahau, am kusirati salatu, au swala imepunguzwa. Mtume akasema lam ansa wala aqsur, sikusahau wala sikupunguza. Lakini watu wengine wakashuhudia, wakaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam wakathibitisha kwamba Mtume bwana pale umesahau. Kwa hiyo akatimiza rakaa mbili kisha akasujudi sijati sahwi. Haya yote yanaonyesha katika hadithi hiyo. Pia inaonyesha hadithi hiyo kwamba msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam magogo yake, kuwezekwa kwake, makapeti yake yote yalikuwa na ilikuwa ni nini? Makuti ya mtende. Sasa hivi tuna makuti ya mnazi. Sasa tumetoka siku kwenye makuti ya mnazi, sasa hivi tuna mabati. Mabati kutoka Ujerumani, mabati sijui kuna Simba, mara sasa hivi ambao kuna nini? Kuna msauzi, kuna vigae, kuna hiki, kuna kile. Lakini enza bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa kuna makuti ya mtende. Kwa hiyo msikiti wake ulikuwa ni wa makuti ya mtende, kwa sababu wao walikuwa hawajui miundombinu hii tuliyokuwa nayo. Hawawezi kutengeneza bati za msauzi kwa sababu hawana elimu hiyo. Pia haya makapeti ya kutoka Uturuki pia hawawezi. Kadhalika nguzo za zege, simenti, utaalamu huo sasa alikuwa nini? Hawana. Na hawana mambo ya mafeni, umeme, hawana mambo kama hayo. Lakini kizazi kipya kilichokuja wana utaalamu wa mambo hayo ya kutengeneza vitu kama hivyo, na wala sio mbaya kwa sababu ni vitu vya kidunia. Ni vitu vya kidunia. Lakini katika dalili za kiyama vitu vyote hivi vitapotea, kwa sababu petroli itaisha, miundombinu itaisha, watu watarudi kule kule kwenye mundu na mikuki, kadhalika na miundombinu ile ya zamani. Katika dalili za kiyama itakuwa hakuna mambo hayo, hakuna sawarikh, hakuna mabomu wala maroket wala bunduki za kisasa. Haya yote yatapotea kwa sababu petroli itapotea, na ikipotea ujue dunia sasa imekwenda nyuma kabisa, na hapo hapo ndio dalili kubwa za kiyama zitakapotokea. Hadithi katika mlango huo tumemaliza, hadithi ya kitabu Siyam, babu Lailatul Qadr. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, wa astaghfiruka wa atubu ilaik.